Licha ya visiwa vya Zanzibar kusifika kuwa ni vya marashi ya karafuu, kuwepo majina ya baadhi ya mitaa ni kivutio kingine kinachoweza kuitambulisha Zanzibar katika sekta ya utalii. Twende na Ali Isa ambaye amefuatilia asili ya baadhi ya majina ya mitaa.
Hili ni eneo maarufu la Mchambawima. Eneo hili hapo awali lilikuwa likijaa maji na sasa vijana wengi ama watoto walio katika marika ya sasa hawaelewi maana ya eneo hili. Mzee Suleiman Ganzi yeye atakuja atufahamishe maana ya eneo hili. Babu, hii ni mitaa gani?
Hapa panaitwa Mchambawima.
Mchambawima.
Eh,
Na mitaa hii ni mitaa maarufu sana kwa watu wa Zanzibar na wageni wanataka kufahamu maana halisi ya hili neno Mchambawima, ilikuwaje mpaka eneo hili likaitwa Mchambawima?
eh, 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 Mchambawima. Okay. Likaitwa hiyo. Hivi zamani kabla mapinduzi zamani watu wa Unguja kivazi chao ilikuwa sio suruali, walikuwa wakivaa kanzu, wengine wakivaa shuka na seruni. Sasa hapa pakijaa maji hapa sana, kwa sababu nyumba hii vile vile ni mpya hii, usione sasa hivi si kongwe kama nyumba za zamani. Hapa palikuwa uwanja mkubwa na maji ya kutoka mjini, vichochoro vya mjini yote yakikusanyika hapa kwa maslahi ya kwenda baharini. Baada ya soko hili hapa marketi tunaita, ilikuweko bahari pale ndipo kadaladala pote palikuwa bahari pale, ndio kasikia kulikuweko na kisiwa Ndui, ni jirani tu ya hapa. Sasa hayo maji yakikusanyika hapa kwa utaratibu kidogo kidogo, ende zake baharini. Kwa hivyo hapa pakijaa maji, watu wakipandisha nguo zao au kanzu hizo shuka. Kwa hivyo yale maji yalipokuwa akifika kwenye kiuno, ndo watu wanasema anachamba wale watu. Kwa hivyo unachamba wima.
Tupo eneo la Mwembeladu. Eneo hili lina historia kutokana na asili yake. Mzee Muhammad Ali Musa ni miongoni mwa wazee ambao wanaifahamu historia na maana ya jina la Mwembeladu.
Zamani katika pale steni ya Mwembeladu hasa, ambapo sasa hivi kuna watu wamekaa wanafanya kama biashara, magari yanakuwepo pale. Pale palikuwa na mkahawa. Mkahawa huo, na chini ya nyumba ya mkahawa huo palikuwa na mwembe wa kizungu. Mwembe wa kizungu mkubwa. Sasa ilipokuwa pale ni kama ni mahali kituo cha magari kufikia pale, wafanya biashara akina mama hawa wenye ladu, wenye njugu, wenye bisi bisi, walikuwa wanakaa chini ya huo mwembe ladu kuuza. Walikuwa wanauza hapo. Mwenye mtu anatoka huko anataka ladu, anakwenda hapo.
Labda Mzee Muhammad utuambie ladu ni nini, kwa sababu kuna watu wengi hawafahamu ladu.
Ladu ni mapishi ya kizamani haya ambao yanachanganywa mambo ya mtama huu na mahindi, yanasagwa yale kwa vinu vya kienyeji zamani, sio sasa hivi mna mashine blender sijui mna nini mna nini. Zamani kwa wana, sasa ule unga wake ule ndio unafanywa ladu baada ya kushasarifiwa na vina mama, maana kuna tua iliki wo, unatoa pilipili manga, kila kitu, alafu inafinyangwa ile ladu inakuwa kama tonge hivi, ndo ladu hiyo.
Mbali ya maeneo haya, lakini Zanzibar pia yapo maeneo mengine ambayo majina yake yanaakisi sehemu hizo kutokana na muda huo. Mfano ni Mwembe Njugu, Mwembe Mimba pamoja na Mwembe Rikunda. Kutoka Mwembeladu mjini Zanzibar, mimi ni Ali Isa wa Azam News.